Maneno lazima ikuwe mingi, but lazima tunaongea tu ukweli. Kama hata kupelekwa sisi Kapenguria 6 itakuwa 2025 tutakuwa top 6 Kapenguria ikibeba Kennedy Songa Songa atakuwa kama chairman. Ni kusema tu kweli, unajua wengine bado watakuja nyuma yangu. Usijali ndugu yako, kuna challenges mingi kwa hii siasa, but Mr. Speaker, lazima tuseme tu shida iko hapa Kenya. Ndugu yangu amesema tu vizuri, alienda kutafuta kazi Isili, akapata wamama wanatafuta na wababa wanatafuta, na walikosa wanakatiana. Hiyo ni kawaida, kawaida. Mapenzi jui njaa, ndugu yangu, mapenzi juangi njaa. Hiyo ndio the reason why utapata wageto wanalala njaa na wako na watoto wengi kuliko Karen. Sababu gani? Unapata ukikasirika, una kazi mahali, unarudi kumwambia mama nani, unamwambia mama nyangu kwa bed, unamwambia mama nyangu, usijali, kesho tutapata na atakupea rais, lakini enda umwambia una, atakunyima. Sasa ninataka kumwambia ndugu yangu, wacha tukose tu kazi, lakini dunia tujaze. Juu hii role ulipewa na Mungu. Hey. Nikiingia kwa hii mambo ya Rigathi Gachagua, mimi nataka kumwambia vijana hivi, saa hii on 30th this month, wa vijana watu wanaenda kuchukuliwa kama polisi, wataanza kuchukua watu hapa. Wewe mwenyewe jiulize, uko na certificate ya form 4, uko na certificate ya class 8, ule mtu uko kwa government, kuna hata mtu mmoja anatoka hapa Jacaranda atachukuliwa pale?
Hakuna.
Saa watu wakikuja hapa ni kupiga tu kelele na wataki kusema ile kitu inaweza change hata maisha ya mtu mmoja hapa Jacaranda.
Vijana wamechora tatu.
Ndiye nataka kumwambia hivi, enough is enough. Saa hii this month tunataka hata kijana moja achukuliwe hapa, sisi pia tu celebrate mtu wetu moja akichukuliwa. Unaona? Nyamaza, nataka kusema hivi nikimalizia, Mr. Speaker, juu watu ni wengi. Niko na swali moja tu, na wale watu wanaenda church, wale watu wa Islam hata wa Christian wanijibu hii swali.
Angalia media
Ukiangalia wale madisciple wa Yesu Kristo, kuna mtu alikuwa na 50 years. Kwa wale madisciple walikuwa wamebeba John, Peter na wale wengine Judas Iscariot, kuna mtu alikuwa hata na 50 years? Hakuna, hakuna, hakuna hata mtu alikuwa na 50 years. Masaa bado walikuwa wanafanya ministry na Yesu Kristo. Sababu gani Yesu hakuchukua wazee? Sababu gani hakuchukua wazee na wazee walikuwa? Alikuwa anajua wazee watakuamilia Na wataanza kucompete na yeye.
Nipigie saa 3.
Moses hakuwa disciple wa Yesu Kristo. Unasikia hapo? Hata Judas hakuwa na 50 years. Peter hakuwa na 50 years. Walikuwa wa vijana wadogo wadogo na walikuwa na preach the word of gospel vile ilikuwa inatakikana. Ndiyo inarudi hata hapa Kenya. Enough is enough, Mr. Speaker. Wanaenda nyumbani. Hata tuwekwa ndani, wataenda nyumbani. Wakasirike, home ni home. Na si mchezo. Mimi nataka kumwambia watu, utapiga kelele, kelele tumezoea naye. Utasemanga hivi. Wachana mlevi apige kelele, akitoka atarudi. Nataka kumwambia hao watu nikimalizia, Mr. Speaker. Nasema hivi, mdomo itakuwa mingi na watapiga kelele, lakini Mr. Speaker, 2027 enough is enough. Wewe mwenyewe umequalify kusimama, tutakupigia kura siku gani? Wewe utakupigia kura siku gani? Wewe uko karibu, wewe unaweza kusimama hata MP, utapigia kura siku gani? Tunataka this time round kwa hii bunge, simameni ndugu yangu. Tuko hapa kupea watu support, hata kama ni kuongea, tumekubali ndugu yangu, simama. Mtu asiseme huna pesa, wewe pia enda tu uonje pale. Hata ukianguka mara ya kwanza 2032 bado iko kweli, basi kweli Mungu atakujalia. Mtu asikuje hapa seme sisi ati maskini unakaanga hapa. Mungu amekupenda kuliko utajiri. Unakula miwa, hujawahi umeshawahi jongonjeka. Juu ya kula miwa. Ndugu yangu, hiyo maeneo unakulanga unapata nguvu tena kuja kuongea hapa. Hata kama tunalala njaa, Tutalala njaa, lakini 2027 hawa wadosi wataenda, watu maskini waingie. Asante.